Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, nimerudi tena kwa ile site ambayo iko mahali panaitwa Siabei, Narok County pale. Nimerudi kwa hiyo site kumalizia mabati kadhaa ambao nilikuwa nimebakisha juu ya wale ambao walikuwa wanamalizia kuchomelea zile grill ambazo tunaweka pale ndani za CAF. Niliona ni mzuri niache kwanza hizo mabati kama sijaweka, ndio wapate kumalizia zile finishing za pale juu. Wakati walimaliza, na ndio sasa mimi nikakuja kumalizia mabati zangu. Na venye nimemalizia mabati zangu, nyumba imemalizika vizuri, nimemaliza hiyo mabati. Ukiangalia vizuri venye mabati imelaliana, hii kitu iko sawa sawa, na ndio maana pale ukiangalia roof venye tu mabati imelaliana kutoka juu hadi chini, ni mabati mzima mzima, si ati ni kuweka pieces pieces. Na ndio maana pale nakuambia pale nyumba huwa ni mzuri, kwanza tupike mbao zote. Tukishamaliza kupika mbao zote, ndio sasa tunarudi tunapima mabati. Juu mabati, ukipima mabati usimwambie mtu ati alete mabati ya tuseme ya 3 mita yote. Ukiangalia kutoka pale juu kwa hiyo gutters hadi kule juu kwa ridge cap, hii inakulanga 8 meters. Hii ambayo unaiona pale juu mahali unaona hapo ni mrefu, hiyo inakulanga 8 meters. Sasa ingekuwa unaleta, kuna wengine wanaekanga 3 mita tatu. Hiyo ni mambo ambayo imepitwa na wakati, na ndio maana pale mnaonanga mimi lazima kwanza nipige mbao zote za roofing. Nikishapiga nirudi sasa ni hesabu mabati moja kwa moja, ndio nyumba yako isikuwe na waste mingi pale, yani isikuwe na waste za mabati, na ndio isikuwe na joint mingi unazionaona pale juu. Ndio sasa roof ikishapigwa mabati unaona kitu smart kama hiyo. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, any design ambayo unahitaji kufanyiwa pale, manzee, usikubali kupitwa na mazuri, usikubali ujengewe roofing tuna wale watu ambao waelewi kenye wanafanya. Make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako ni mtu ambao anaelewa kenye anafanya. Make sure kama una fundi unanitafuta Musa the King of Roofing, mtu ambayo roofing sibahatishi. Nikifanya roofing pale unafurahia ile kazi ambayo nakufanyia na utaishi ukifurahia, utaishi ukinipea clients wengi kama clients wenye nimewafanyia kazi. Kama huyu client amenipea zaidi ya watu 15. Kwa nini? Yule kitu ambayo nimemfanyia imemfurahisha roho yake, hadi ameniambia, "Musa, hii kazi ambayo umenifanyia nimefurahia sana." Just imagine kama yeye amefurahi, na je mimi ambao nimemfanyia, hata mimi nimefurahi sana juu nimeona ile kazi ambayo nimefanya amefurahia. Na mimi natakanga kwanza client wangu afurahie kwanza, ni make sure nimekufanyia kitu ambayo itakufurahia, ndio pale tu ukiwa unaishi nyumba yako, hata hutaki kutoka, unataka tu ukae pale nyumbani, yani uenjoy tu venye nyumba iko juu, nyumba imetoka vizuri. Na kuna clients wengi pale wanafanyiwa nyumba, kama kuna nyumba ambayo tumefika mingi sana, unakuta hizo nyumba mabati hazijalaliana vizuri, nyumba unaona majoint zimejaa kila mahali, nyumba haijachukua parali vizuri, yani unaangalia tu hiyo nyumba hata unakosa malalo. Sasa ndio maana mimi hata client wangu anashinda hapa nyumbani tu akiangalia venye ile kazi ambayo nimefanya, yani ameenjoy, hata anaona nyumba yake anaendelea kumalizia iishe haraka. Juu ya nini? Ile kazi ambayo nimemfanyia imemfurahisha sana, na ndio maana pale anasemanga hata ikiwa ni renovation, hata ikiwa nyumba yako uliweka roof ya kitambo, bado inaweza badilishwa. Saa hii unaweza amini kama hii nyumba ilikuwa na roof ya kitambo. Hii nyumba ilikuwa na roof ingine mbaya sana, ilikuwa na roof ingine hata ukiambiwa hii nyumba ilikuwa na roof ingine huwezi amini. Na hii nyumba imagine, hiyo nyumba imekaa zaidi ya miaka 50, imenipiga mara mbili miaka yenye mimi niko nayo, imenipiga double. Na sasa hii nimerudi tena nikakuja nikaitoa tena hiyo kitu na ikatoka smart sana. Ukiangalia sasa hii nyumba ni mpya, nyumba imerudi mpya, na ndio maana pale nakuambia hata ikiwa ni renovation, hata ikiwa ni gate unataka kuwekewa roofing, hata ikiwa ni tank unataka kuwekewa roofing, nitafute kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing ama Musa the King of Gypsum, na mambo itakuwa sawa sawa. Hata huyu client ameniambia juu Musa, ile kazi ambayo umenifanyia ni kazi mzuri, lazima ukuje uniwekee tena gypsum. Hata nishamfanyia quotation ya kila kitu ya gypsum, sasa ni decorate tena.
hiyo kitu sasa itoke. Yaani kutoka mimi na dealing kutoka hapo kwa fascia board ceiling zinapanda juu na malizianga finishing ya roofing ikiwa imeshikana na ceiling yake na kufanyia kazi poa na utafurahia. Nataka tena niwasongeshe pande ile ingine muangalie design ya hii nyumba venye iko. Aha, tusonge mbele pamoja muone ile kazi ambayo tunafanya, si kazi ya kubahatisha hata kidogo. Tusonge mbele pamoja muone. Angalieni hiyo kitu sasa, mnasema roofing mnakosea. Angalia hiyo kitu venye iko, eh? Clans wangu wa diaspora, angalia hiyo mabati kutoka pale chini hapo kwa gutters. Ukiangalia vizuri hata hizo gutters zangu venye nimeweka, yani gutters imeingia vizuri sana. Sasa kutoka kwa hiyo gutters hadi kule juu kabisa kwa ridge cap ni mabati mzima mzima, na ndio maana pale nakwambia ndio nyumba isikuwe na joint mingi, ni mzuri kuitisha mabati kwa kampuni ambao wako na mabati mrefu mrefu. Usikubali nyumba yako iwekwe majointi mingi pale, hapana. Mambo ni digital manze, tusonge mbele pamoja. Mkiangalia tu hiyo kitu penye iko mm. Mnasema roofing mnakosea. Mimi nataka tu mniambie hiyo roofing iko aje, hizo mabati venye zimelaliana. Ukiangalia hiyo mabati hata unaona mabati ni mzima mzima. Unaangalia hii nyumba ushindwe, kwani mabati ni moja yote, eh? Angalia venye hiyo kitu imenyooka, hizo gutters iko level vizuri, hakuna venye maji itaruka hapo. Na bado hiyo gutters tumeweka gutters ambayo inajulikana kama PTG gutters, gutters ambayo ni smart, na ukiangalia vizuri hiyo gutters imepelekana na hiyo fascia board vizuri sana. Ah, angalia hiyo kitu, tusonge mbele pamoja, mkiona hiyo kitu venye inakaa. Angalieni tena hiyo design ya nyuma, ukiangalia vizuri hakuna cover ambayo tuliweka side hii. Najua kuna maswali mingi ambayo mtajiuliza hapo, kwa nini Musa ameweka curve zingine pande ile na side ile ingine? Mahali ambao tuko kukikuwa na kiangazi huwa inaletanga fumbi sana. Sasa tunajaribu, tulikuwa tunazuia hiyo fumbi isipate kuingia pale ndani ya hizo makafu. Juu hapa mahali tuko kuna fumbi mingi, lakini kuna miti ambayo zikimea, juu clan wangu wamepanda miti mingi, itakuwa ikizuia hiyo fumbi kuingia wapi? Hapo ndani. Na ndio maana sasa hata ukiangalia design ya kawaida tu, design ya kawaida kama hii unaangalia hizi ni ile tu design simple ambayo haina mambo mingi. Ukiangalia hizo mabati venye imelaliana, yani kitu iko moja. Ukiangalia hizo ridge cap, kitu iko straight hadi kule juu. Angalia tena hiyo valley, yani kitu iko hey. Sijui mnatafuta nini clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, msinipee kazi, nipeeni kazi niwafanyie kazi, either ni roofing ya gate, either ni roofing ya nyumba kubwa kama hii, either ni roof ya tank, niko tayari niwafanyie kazi. Juu hata ukitaka kujua mtu mwenye anaelewa kufanya kazi yake, angalia tu roofing venye iko level hivi yote. Na msisahau hii nyumba niliwaambia aje, ni nyumba ambayo tulifanya renovation, tulibomoa roof ya kitambo na tukaekelea hiyo. Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, munipeni wafanyie kazi mzuri. Any design, ikiwa ni curve, ikiwa ni yenye iko na weatherboard, yenye iko na hips kama hii, niko tayari niwafanyie kazi poa. Mimi niko tayari kufanya kazi mzuri, na mimi kwanza huwa najitolea kwa roho yangu, kwa roho yangu, yaani kitu ambayo itanifurahisha na ikufurahishe wewe mwenye nyumba. Na mimi nasema pale, najenga nyumba kulingana na ile design ambayo wewe mwenyewe unapenda. Mimi siwezi kuja nijenge design yenye mimi napenda. Mimi lazima nijenge ile design ambayo itakufurahisha wewe mwenyewe. Ukiangalia tu roof zangu zote, kitu iko sawa, mabati huwezi ona, yani kitu iko sawa sawa. Na ukiangalia nyumba imerudi mpya, na ilikuwa nyumba tu ya kitambo, ilikuwa nyumba ambayo ni ya 50 years and above, imenipiga ndabu. Hey, tusonge mbele tuone tena pande ile ingine venye kitu iko. Ukiwa unahitaji kufanyiwa gutters ya PTG gutters, ukiwa unahitaji kufanyiwa gypsum, ukiwa unahitaji kufanyiwa hiyo finishing ya hizo nini. By the way, nataka niwaoneshe hizi nini, hizi PVC ceiling ambayo ziko hapa chini. Hebu songa mbele waone, waangalie hiyo kitu hmm. Angalieni hiyo kitu manze. Ukiangalia kama hapa hivi hii huwa inasaidia sana sana. Ukiangalia hapa utaniambia ndege itapita wapi hapa, bats itapita wapi?
Hapa hakuna mahali bati zitapita, yani hii kitu tunaiseal kabisa, tunaifunika kabisa, hakuna mahali bati zitaingia pale ianze kuharibu roof yako pale ndani, ianze kuchafua. Mimi na make sure ile kazi ambayo nimefanya pale utafurahia, yani na make sure ile kazi ambayo nimekufanyia pale imepita kwa hizi mikono yangu, yani hiyo kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji kunipigia, unipigia na 0797 327 257. Musa the King of Roofing, mtu ambayo ametrend dunia mzima, na kama na trend dunia mzima, hata mbinguni bado nitatrend, bado nimesha trend mbinguni. Kwa hivyo, na ndio maana Mungu alinituma mimi Musa nikuje niwafanyie zile vitu ambao ni kali kali, either ni gypsum ama ni gutters ama ni roofing. Kazi yangu uzuri, Mungu amenibariki, lazima sitoke kitu kali kali. Tusonge mbele pamoja, mkiona ile kazi ambayo tunafanya si kitu ya kubahatisha. Sasa ukiangalia bado pande hii design yake ni hivyo, na ndio maana pale nasema design ya roofing, tuna design nyumba kulingana na venye nyumba iko pale, na ukiangalia hii nyumba venye iko na zile nyumba zingine ambao tunafanya pale, nyumba hazifanani. Ndio maana na pale nakuambia lazima kwanza tufike kwa site pale, tuangalie nyumba yako venye iko, tukuchoree roof yake nione. Najua mimi nikishaona tu pale nyumba, hata ukiwa hujanipea plan, hata usinipee plan, mimi tu nikiangalia nyumba pale venye iko, mimi nakudesignia nyumba yako kulingana na venye nyumba yako umejenga. Hiyo ndio roof itaingia. Design ambayo umejenga nyumba yako, ukiniachia pale uniambie Musa, tengeneza hiyo kitu, mimi nakutengenezea kitu na inakuwa kali sana. Ukiangalia nyumba yangu vizuri, mabati imelaliana vizuri, dashboard imekunjwa vizuri, hizo ni hizo curve, yani iko sawa, mabati imelaliana vizuri, nyumba iko level. Yani hata ukiangalia nyumba pale unashindwa makosa utaitoa wapi. Na ndio Cyclone wangu anaendelea kupaka rangi, ametafuta jamaa mwingine moto kama Musa wa kupaka rangi. Na ndio maana pale alisema venye Musa ametoa hii nyumba roofing, lazima ule mtu ambayo nitamuita anifanyie rangi, lazima nitafute jamaa mwingine hatari. Na bado haijaisha hapo, mahali yote ambayo unaona white itapakwa rough and tough, pande hizi zenye ziko na hizo nini hizo molding zake kuna nini zita, yani hii kitu tutakuja kuwachukulia video akimaliza tu hivi hii nyumba amalizie finishing ya rangi kila kitu. Tukishamaliza hadi kuweka gypsum, sasa tutakuja tuwachukulie video. Ndio pale tu ukiwa na nyumba yako pale unahitaji kufanyiwa roofing ama gypsum, usibahatishe ule mtu ambaye anakufanyia kazi ya roofing. Nitafute Musa the King of Roofing na mambo itakuwa sawa sawa. Either ni saa 8 ya usiku, usiku kiasi gani, bora ni kazi. Mambo ingine wachana nayo. Nipigie tu mimi, simu yangu inakuwa on kila saa, na nikiona kama umenipigia mchana, labda niko juu ya roof pale, nikishuka tu hivi na kupigia na tutaongea kuhusu biashara. Mambo ingine mimi sitakangi, mimi nataka tu tuongee kuhusu biashara peke yake, mambo ingine wachana naye. Kazi ni roofing, kazi ni gypsum pamoja na PTG gutters, gutters ambayo ni smart. Ukiangalia vizuri venye nimeweka kwa hizo fascia board, imefanana na fascia board vizuri, yani kitu imenyooka, ha? Imenyooka, yani kitu iko sawa. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, tukutanie tena pale mahali panaitwa Nakuru pale. Mimi nilisema kazi sichagui, hata hiyo kazi ambayo naenda kufanya pale, imagine ya gate na tank, na ndio maana pale mwamini mimi kazi sichagui, either ni ya tank ama ni ya gate ama ni roof tu kidogo, bora ni roof, bora ni kazi ya roof ama gypsum. Hiyo kazi hata ikiwa kidogo inafaa itoke vizuri sana. Tukutanie pale Nakuru, mkiona ile kazi ambayo nafanya si kazi ya kubahatisha, ni kitu ambayo nikikufanyia pale kazi, yani kitu itatoka ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, mkihitaji tu kufanyiwa kazi ya roofing nitafute. Na kuna jamaa nimeona hapa kazi yake iko sawa, yani kazi yake nimeona venye anafanya pale, kazi yake iko sawa, anafanya finishing yake ya rangi bila haraka, eh? Bila haraka na nimefurahia sana. Na mimi pale nasema kama kitu ni mzuri, kama rangi ni mzuri, kama ile kazi huyo mtu anafanya ni mzuri, kwani tusimpee kazi? Tumpee kazi, awafanyie kazi poa, anajua mtafurahia ile kazi ambayo anafanya.
Kama venye niliwapea zile namba ya ule mzee, ule engineer alikuwa pale mahali palikuwa panaitwa Kangundo Kiambu pale Gatundu, sorry Gatundu, najua mimi ni Maasai, Gatundu ndio maana naisahau kidogo, lakini mambo lazima tuwapeleke vizuri, mfurahi ile kazi ambayo tunafanya ni kazi poa. Nataka huyu jamaa juu nimeona kazi yake ni mzuri, kazi yake nimeifurahia, at least mupee kazi, awapee namba yake, ndio ile kazi tu anafanya pale mnaweza furahia sana. Na najua mimi nikisema pale niwapee mtu wa rangi, yani kazi yake iko sawa sawa. Mambo bro,
Vipi sa, poa sana.
uko aje?
Niko fiti, niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Solomon Mutua.
Ah, Solomon Mutua, wewe ndio unafanya kazi mzuri hivi ya kupaka rangi.
Hiyo kazi ndiyo yangu.
Ah, manzee huyu jamaa ni moto. Hata mimi nimestuka mimi mwenyewe. Hata mimi mwenyewe venye nimefanya hii kazi yangu ya roofing pale, sitaki hata kutoka. Yaani natamani tu nikae nione venye anafanya hii kazi. Juu mimi venye nilikuwa nafanya roofing pale nikamwambia client, wale watu ambao utawaleta, usilete watu ambao wanabahatisha kenye wanafanya, ulete watu expert kama huyu jamaa wa rangi. By the way bro, nimefurahia kazi yako iko sawa sana, na clients wangu wa diaspora najua watakupea kazi pale juu na hii nyumba bado hujamaliza. Najua sasa nataka waelezee hii kitu nataka kufanya aje, juu mi naona kama imetoka moto na bado hujamaliza, unaniambia ati bado hujamaliza. Bwana hujamaliza bado, bado haijaisha.
Bado haijaisha kwa sababu ya kukosa kuisha. Kwa hizi makuta nataka kuweka wall master.
Eh?
Wall master.
Hiyo ni nini?
Rough and tough.
Ai, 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 ametumaliza sasa huyu. Ai, sijui mtatafuta nani tena kama si huyu jamaa. Huyu jamaa ni moto, nimeona kazi zenye amefanya kadha wa kadha, na ndio maana nimesema hapa lazima mazuri isiwapite. Eh, ati nini?
Rough and tough.
Rough and tough ni nini sasa?
Ni wall master.
Ni ya kuweka wapi?
Ni ya kuweka kwa hizi nini zenye zimebaki, hizi patches hizi.
Ebu tusonge tukaribie tuone hapo mahali anatuambia ni wapi. Hebu tusonge mbele. Ati sasa hiyo rough and tough ni ya kuweka wapi? Ni ya kuweka wapi sasa bro?
Hiyo rough and tough yangu ni ya kuweka kwa hizi nafasi zenye zimebaki huko.
Mimi sinaona umeshapaka white. Rough and tough inasaidia nini bro?
Rough and tough. Rough and tough ni mzuri sana. Inaitwa wall master na ni mzuri sana juu wakati umeiweka nyumba haiwezi crack na haiwezi patwa na mashida yote.
Oh, na ndio maana nimeona wa clans wengi wanapenda kuchapa nyumba zao plaster, alafu wanarudi wanaweka rough and tough. Kumbe juu ya kuzuia nyumba isicrack.
Yeah.
Oh, by the way basi hii nyumba basi itatoka moto. Na pande hii ingine naona umepaka hii inaitwa aje?
Hiyo ni red oxide.
Oh, hii ni red oxide. Alafu kuna rangi ingine mtaipaka juu yake.
Yeah. Kwa hizi mianya hizi makii tutarudi tena tuweke black.
Oh. Hii. Hiyo kitu itakuwa smart sana, itakuwa moto kabisa. Na ndio maana pale naambia clans wangu wa diaspora pale, clans wangu wa Kenya, huyu jamaa ako tayari kuwatembelea popote mahali mlipo, hata ikiwa ni wapi. Wacha kwanza wawapee namba yao, namba yake ndio pale tu, ukiwa unahitaji kupakiwa nyumba yako rangi itoke vizuri. Hey, ndio hiyo namba yake, muongoje hapo, muandike sasa namba bila haraka, mwambie namba yako juu mimi nimeona kazi yako ni smart na najua clients wangu watakupigia, na usikose kuchukua simu juu hao clients wangu ni wa clients wangu wa nguvu, eh? Clients wangu wa nguvu, na hata wakikuita wapi najua utatembea, si ndio?
Nitatembea.
Okay, wapee namba yao clients wangu.
0768 63 15 18.
Rudia tena.
0768 63 15 18.
Majina yako nini, unaitwaje?
Kwa majina mtanipata kama Solomon Mutua Mailo, napatikana maeneo ya Narok.
Lakini si unafanya kazi countrywide, wewe unapatikana kila mahali, si ndio?
Kila mahali unaweza nipata.
Bora tu upigiwe simu, clients anataka kujengewa, kupakiwa rangi, unafika pale kwa site unamfanyia quotation mzuri na atafurahia sana. Kama hii bado hujamaliza na ikiisha sasa je?
Ikiisha itakuwa smart kabisa.
Lazima tukuje tuwachukulie video kabisa, muone hiyo nyumba venye itatoka. Yani pale tu ukihitaji kufanyiwa kazi ya rangi, tafuta Solomon Mutua, si ndio?
Solomon Mutua Mailo.
Solomon Mutua Mailo. Hata bwana, nawaambia Wakamba wengi sana wananipea kazi pale pande za Machakos, wananipea kazi. Sasa mimi nasema Wakamba wote ni marafiki wangu, na ndio maana bado unaona tunafanya kazi pamoja, na mimi nasema sichagui kazi, ndi inasema yenyewe. Mimi sisemi ati ndafanya kazi na kabila yetu, hapana. Bora kazi Ya mtu ni smart, na kama kazi ya mtu ni smart, tuseme kazi yake ni mzuri. Na ndio maana pale nasema lazima tufanye kazi na bidii, lazima tuwafikie. Kwanza mwaka ambao tuko ni mwaka mpya, lazima tuwafikie popote mahali mlipo. Hey, hii mwaka hata ukiwa Ethiopia, ukiwa Uganda, ukiwa mahali popote huko, usiogope. Utatupigia na 0797 327 257. Usisahau ni majina ni Musa the King of Roofing. Ukitaka kuona kazi yangu kila siku, ingia hapo kwa YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Ingia hapo bado kwa TikTok bado ni Musa the King of Roofing. Hapo bado FB ni Musa the King of Roofing. Tuko tayari tuwafanyie kazi popote mahali mlipo. Sisi tuko tayari tufike pale na tuwafanyie kazi mzuri, na usisahau kusubscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja, msiniache nyuma please. Ukiingia hapo kwa channel yangu make sure umenisubscribe. Ukiingia hapo kwa TikTok bado make sure umenifollow. Ukiingia hapo bado kwa FB make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja na tuko tayari tuwafanyie kazi. Sisi ni vijana wadogo, lakini tunajituma kila siku tuwafanyie kazi ya roofing. Either kazi yoyote, hata nyumba ikiwa kidogo tutaipaka rangi, ikiwa nyumba ni kidogo tutaweka roofing na mambo itakuwa sawa sawa. Clients wangu wa diaspora nawapenda sana. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni ya mchana, ushinde poa. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi njema ya baraka, na najua Mungu atawabariki sana. Asanteni sana, muwe na wakati njema na baraka mingi za Mwenyezi Mungu. Bye bye.
Thank you.